Mheshimiwa Naibu Spika, dunia inashuhudia kuporomoka kwa bei za mafuta ghafi kwenye soko la dunia kutokana na sababu mbalimbali. Anguko hilo la bei ya mafuta limekuwa ni ahueni kwa nchi zinazotegemea nishati hiyo kwa usindikaji. Hata hivyo, sio taarifa njema kwa nchi zinazozalisha na zinazoendelea na utafiti wa mafuta ya gesi, kwani zinaweza kuathiri uwekezaji kwenye sekta ya mafuta na gesi katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba hali ya uchumi wa dunia imeathiri utekelezaji wa malengo ya maendeleo ya milenia, yani MDG, ambao utafikia mwisho ifikapo mwezi Septemba mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa usalama, dunia imeendelea kushuhudia kuibuka na kuimarika kwa vikundi mbalimbali vya kigaidi. Makundi hayo ya kigaidi kama vile Islamic State IS, Al-Shabaab, Boko Haram, Al-Qaeda, Ansari yamechangia kwa kiasi kikubwa kuzorota kwa hali ya usalama na amani duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha hivi karibuni Afrika imeshuhudia matukio mbalimbali ya kigaidi yaliyosababisha kuzorota kwa hali ya amani na usalama. Matukio ya kutekwa kwa wanafunzi wa kike nchini Nigeria, mashambulizi ya kundi ya Al-Shabaab nchini Somalia na lile la kuuawa kwa wanafunzi takriban 148 wa chuo kikuu cha Garissa nchini Kenya yanadhihirisha namna ambavyo ugaidi ni tishio na umuhimu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wote kuwa macho wakati wote. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania inaungana na jumuiya ya kimataifa kulaani mauaji yaliyofanywa na magaidi dhidi ya raia wasio na hatia. Hali ya amani barani Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya amani na usalama barani Afrika kwa kipindi cha mwaka 2014-15 inazidi kuimarika pamoja na matatizo yote hayo. Jitihada zinaendelea ili kutafuta suluhu ya migogoro ya kisiasa inayoendelea kwenye nchi za Sudan Kusini, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Hali ya Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, takriban kwa kipindi cha miezi miwili sasa, hali ya kisiasa nchini Burundi imeendelea kudorora kufuatilia uamuzi wa chama tawala cha CNDD-FDD kumtangaza Mheshimiwa Pierre Nkurunziza, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kugombea nafasi ya urais wa nchi hiyo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 26 ya mwezi Juni mwaka huu. Uamuzi huo ulipelekea kuwepo kwa vurugu na maandamano makubwa katika mji wa Bujumbura na maeneo ya jirani, na hivyo kusababisha vifo vya watu na uharibifu wa mali na wengine kukimbia nchi yao. Hali ilizidi kuwa tete baada ya uamuzi wa mahakama ya katiba nchini humo, yani the Constitutional Court, kuridhia Rais Nkurunziza kugombea tena katika uchaguzi huo niliousema. Mheshimiwa Naibu Spika, niliongoza ujumbe maalum wa mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 6 Mei mwaka 2015 kwenda nchini Burundi kwa ajili ya kufanya tathmini ya hali halisi ya kisiasa, kiulinzi na kiusalama. Wakati wa ziara tulikutana na kufanya mazungumzo na Rais Pierre Nkurunziza pamoja na viongozi 43 wa vyama vyote vya upinzani nchini humo. Ujumbe huo ulibaini kuwepo kwa hali tete ya usalama na kuwepo kwa chuki na maandamano ya kuipinga serikali ya Burundi hasa pale Bujumbura. Hadi tunaondoka Bujumbura, watu 600 walikuwa wamewekwa rumande, 8 walikuwa wameuawa na zaidi ya watu 50,000 walikuwa tayari wamekimbilia nchi za jirani ikiwemo Rwanda na Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 13 Mei mwaka huu, Rais Kikwete aliitisha mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki mara baada ya kupokea taarifa hiyo ya mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo kwa lengo la kujadili hali ya kisiasa na usalama nchini Burundi. Wakati mkutano unaendelea, kulitokea jaribio lililoshindwa la kutaka kuipindua serikali ya Rais Nkurunziza. Katika jaribio hilo, gereza lilivunjwa na wafungwa wote waliachiliwa. Maandamano mjini Bujumbura yalikuwa makubwa na yenye fujo kubwa. Mawasiliano yote ya simu na mitandao kadhaa yalifungwa na kukatwa na vituo vya habari vilichomwa moto. Watu wapatao 100,000 walikimbilia nchi za jirani za Rwanda na Tanzania. Viongozi wote wa jumuiya walilaani vikali jaribio hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 Mei mwaka huu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Afrika atakutana tena na marais wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, uongozi wa Afrika Kusini, Angola, uongozi wa Umoja wa Afrika, mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kujadili hali ya usalama na hali ya uchaguzi nchini Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mhanga mkubwa wa machafuko yanayotokea katika ukanda wa Maziwa Makuu itaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kutafuta suluhu kwa lengo la kuhakikisha kuwa amani inarejea nchini Burundi ili kuwezesha uchaguzi mkuu ulio huru, wa haki na wa amani na utulivu kufanyika bila matatizo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako kuna matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba baada ya kipigo cha M23 mwaka 2014, hali ya ulinzi na usalama katika eneo la Maziwa Makuu hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliendelea kuimarika. Hata hivyo, makundi ya uasi kutoka nje ya DRC, the Allied Democratic Forces ADF, pamoja na kundi la FDLR yanaendelea kuleta changamoto hususan mashariki ya DRC. Majeshi yetu ambayo yamefanya kazi kubwa katika kipindi chote hicho iliyotujengea heshima kubwa duniani, sasa yamepata jukumu la kuwashughulikia ADF, waasi wa Uganda ambao wanaivuruga Uganda kutokea DRC. Sambamba na hilo, waasi wa FDLR wanashughulikiwa na majeshi ya Afrika Kusini pamoja na majeshi kutoka Malawi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole kwa familia za askari wetu wawili waliopoteza maisha hivi karibuni na wengine 15 kujeruhiwa wakati wakitekeleza majukumu yao dhidi ya waasi wa ADF huko mashariki ya DRC. Napenda kuwafahamisha Watanzania wenzangu wote kwamba hakuna damu ya mashujaa wetu hao itakayopotea bure katika uwanja wa mapambano. Ipo gharama itakayolipwa na wale waliosababisha damu ya askari wetu kumwagika kama bado haijalipwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya kiusalama nchini Libya imeendelea kudorora tangu kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Kanali Muammar Gaddafi na serikali yake kupinduliwa. Kutokuwepo kwa serikali imara nchini Libya kumepelekea kuongezeka kwa vitendo vya kigaidi pamoja na kutoa mwanya kwa makundi ya Al-Qaeda na IS kufanya shughuli zake nchini humo. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo mwezi Februari mwaka 2015 Umoja wa Mataifa uliongoza mazungumzo ya kutafuta suluhu ya mgogoro huo mjini Ghadames, Libya, ambayo yalifuatiliwa na mazungumzo mengine yaliyohusisha pande zinazohasimiana mjini Shirakat, Morocco mwezi Machi mwaka 2015. Lengo ya mazungumzo hayo lilikuwa ni kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kuandaa taratibu za kumaliza kuandika katiba ya nchi hiyo. Hata hivyo, juhudi hizo za jumuiya ya kimataifa bado hazijaweza kuzaa matunda na nchi hiyo hivi sasa inaendeshwa na serikali mbili zinazopingana. Tanzania ililaani vikali matumizi ya nguvu ya kuondoa uongozi uliokuwa madarakani pamoja na mauaji ya Kanali Muammar Gaddafi aliyekuwa kiongozi wa Libya, msimamo ambao bado haujabadilika. Hali ya kisiasa Mashariki ya Kati. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya amani na usalama katika eneo la Mashariki ya Kati imeendelea kuzorota hasa baada ya wimbi la baadhi ya makundi kuanzisha vurugu ya vita kwa madai ya demokrasia na utawala wa sheria katika nchi za Kiarabu. Hali hiyo imechochea kwa kasi kubwa ya kutaka kuwaondoa madarakani viongozi waliopo na kuweka wanaodaiwa kuhubiri demokrasia.